Good people, good morning, good morning. We are still in Kisii. We are still doing our benchmarking tour in Kisii County,
Nyamataro.
Nyamataro. We are in Nyamataro. We are hosted by my sister Vicky Oderi na CEC wa County Government of Kisii ambaye anasimamia maneno ya agriculture.
Onderi. Yes. Agriculture.
Niko hapa kwa sababu nataka kujua vile hii wine inaitwa Sovita Probiotic Red Wine, vile imetengenezwa kutoka kwa mandizi.
Wine.
Hii ni wine kutoka kwa mandizi. Sisi watu wa Githunguri ni kama watu wa Kisii, tunalima mandizi mengi. Hawa wa Kisii wametengeneza hii. Tunataka kujua how did they do it? What is the market for this wine? Can we also do it? That is why nimeleta delegation kutoka watu wa Githunguri wako hapa, nimewaleta hapa ndio tuelewe ili tuende tukajipange. So tunaingia hapa, hapa tunaingia hii ni laboratory.
Kwa laboratory. Yes.
Hii tunatoa viatu, tunavalia slippers, tuingie ndani tuone vile hii wine inatengenezwa.
Yes.
Kwa hivyo leo tukimaliza, si tutajipanga na hii, si tutajipanga na hii wine. So these are the bottles.
Bottles, yes. Unajua kama unajua lazima hii wine lazima tukue ikuwe na mchanga. Sasa mchanga sio mchanga, ni media preparation yenye utaona ndani mandizi yenye iko hapo. So hapa hii inaitwa, sinaona murashige. Hii ni ya kutengeneza ndizi. Ukitaka ndizi milioni 1, madamu hautaenda kuenda kutoa kwa kila mahali. Unakuja tunakutengenezea. You give us orders to prepare for you. If you want, we have suckers.
Suckers.
Now, here is not suckers. You will see the media, we prepare the seedlings. We get the suckers from Karo, and then we come and prepare here.
Oh.
You will see the whole process.
Oh.
And this is the media, these are the chemicals, you understand? These are the chemicals which we have for rooting and we have for multiplication.
Oh.
As you can see, we have even the weighing scale, we have all the things.
So this is basically the laboratory.
This is the laboratory. It's together with the winery. You will see the whole process. It's the whole value chain of a banana.
Oh, okay.
Tunaipika, tunaileta hapa, alafu tunaiweka hapa. Hii na hold 50, hii ni autoclave. So that the media is being put here to avoid all germs and everything so that it has to be clean. That's why tumesema lazima mvae autoclave.
This is like now sanit.
Sasa sanitizing it na hiyo media saa zile imepikwa ndio inawekwa hapa, inakaa for 45 minutes.
Uh-huh.
It is automated, inajimaliza peke yake, alafu tunaipeleka hapa kwa Ramina From.
Wow. So
We do this, two ladies are the ones who prepares here. The two ladies, ukiprepare, you have to sanitize every banana. Utaiona hapo ndani. Hiyo banana moja unaleta sucker moja, umeniuliza juu ya sucker. Tukitoka kwa shamba tunatoa suckers. Hiyo sucker moja inatupatia 64, utaziona hapa ndani. One sucker produces 64. Si unaona? So when they come, they prepare just one by one. Utaona zikiwa hapo ndani. That's why we cannot just make like that. We have to make with orders because this is a process which takes 6 months. Yes, yeah.
kwa sasa hii ni ya kutengeneza suckers.
Sucker seedlings.
Zile tunalipa tunapea wakulima wapande.
Yes. Ndio na zile tunataka za wine.
Oh.
Na wine liko hapa. Utaiona bado. We have two in one.
Oh, okay. Oh.
Alafu hapa
Oh.
ndio
Produce.
suckers, sasa seedlings ndio hizi. Sasa si unaona ukitaka ndizi hata 1,000, this one we can prepare 1 million at once.
Oh. Oh.
1 million.
So these are the suckers now that are already growing.
Imagine. Yes.
Oh.
Sasa ukileta ile sucker moja unaiweka, after 2 weeks you must subculture it. It's called subculturing process. Inakuwa 4. After 2 weeks inakuwa 8. After 2 weeks inakuwa 16. After 2 weeks inakuwa 32. After 2 weeks inakuwa 64 seedlings.
Wow.
So if you want seedlings za tuseme ni grade 9,
It can give me 64.
64, one from one sucker it gives us 64.
Hizi zote zinamea huko chini.
Hizi zinamea. Hii ndio hii media ile imekuwa prepared, eh?
Si unaona huku ndani kuna twingine tunamea.
Kutoka huko. Si ndio hizo?
So if this one can give you 64.
Yes.
So this one can create a million jobs.
Yes, a million jobs.
Yeah, because I mean, yeah.
Yes, straight away. Yeah, surely. And by the way, the ladies who does for ndio hii sasa.
Okay.
Unaona? Sasa when we come here, this one we do 1,000 per week.
1,000
1,000 liters per week.
per week.
Yes, unaona the capacity of this is 510.
Fermentation one capacity 500.
Fermentation tank capacity 510.
Yeah.
Na this is the fermentation. Sasa from here inakuja hapa. Unaona? Ndio hiyo. Sasa kutoka hapa Inakuja hapa. Ikikuja hapa inakaa also another one week. So ikaa
How long does it take you to be here?
just only one week.
One week, then one week.
Yes, one week.
So 2 weeks uko na wine.
Yes. 2 weeks tuko na wine.
So what do you put there?
Sasa ni bananas. We peel, nitakuonyesha.
Utanionyesha.
Ni bananas.
The wine.
This is the raw material for the wine. So you can Hapana, ikiwa imeiva.
Mnatengenezanga ikiwa kama imeiva ama ikiwa bichi? Oh, ikiwa imeiva.
Lazima unaitengeneza kama juice. Unajua venye unatengeneza juice. Sasa hiyo juice ndio unaweka na wine finings inakuwa wine. Kuna vitu zinaongezwa hapo.
Oh. Sasa hizi mnaraipisha
Tunaraipisha ripening chambers. I'm telling you, I'm taking you ni ya banana cookies.
banana cookies.
Tuko na banana crisps. These are the products zenye nimekuambia. This is also the juice.
Sodo wapi? They were here, yes.
They were here, unajua sasa wakaenda saa zile walienda, lakini nimewaambia nitakutumia hizo weaves. Mpaka tuko na weaves, mpaka tuko na mats from the banana pseudostem. Kwa ile mgomba ya ndizi. They were here yesterday, they were waiting for you, lakini unajua venye kuliko, but I will also, yeah.
Yeah.
Hizi ni za mama. Mama lazima akae hapa tusainie distance book.
Wacha ni
Hizo kuna hizo vitu mpaka na sanitary pads jana tulikuwa nazo hapa. So if madam we can be able to do this and for your kind.
Finally, we are here at the Avocado Aggregation Center, Processing Center in Kisii County. Like I promised you, we have come here as a delegation from Githunguri. We have come to see what Kisii County is doing with avocado. I hear they are processing avocado oil. We would want to know how they are doing it. This is avocado that is already aggregated from the farmers. And this is a very big project. Look at that crates. Look at those crates. There are very many crates there. Kuna gari ya kubeba hata crates hapa. It's a very big project. We want to benchmark from here so that we can help our farmers. In Githunguri, we've already come up with a cooperative society for avocado growers. And the chairperson is with us here. And the vice chair is with us here. Please come here. This is the vice chair. This is Mr. Ngugi is the chair. Mr. Ndongo is the vice chair and the members. And the secretary is there. We want to make sure that we learn from the best so that we don't make mistake. I promised you, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba pesa imerudi mfukoni ya wakulima. And that is why I had to invest all the way from Githunguri, Kiambu County to Kisii County, hosted by the CEC in charge of agriculture, Kisii County, under the leadership of His Excellency Simba Arati. Wametuhost hapa, wametuleta hapa ili tujue vile tutasaidia wakulima wetu. So we are here to learn. Kindly join us. Let us learn together.
Thank you.